Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante waheshimiwa wabunge, tuendelee na mjadala ulio mbele yetu, bajeti ya wizara yetu ya nishati. Tutaanza na Constantine Kanyasu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi naomba nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na timu yake yote kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuitendea haki wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Kwa hiyo sifa zote ambazo Mheshimiwa Rais anapewa na Mheshimiwa Waziri anapewa naweza kusema ninaziishi kwa sababu niko kwenye kamati hii. Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima wanazingatia vizuri ushauri wa kamati, lakini ushauri wa wabunge. Kwa hiyo nachoweza kusema hapa tu ni kwamba ninaipongeza serikali kwa kazi nzuri sana ambayo inaendelea kufanya. Tumefika Nyerere Hydroelectric Power, tumefika Chalinze, tumeona kazi kubwa inayofanya, lakini tumepata taarifa ya kina kutoka kwa mtendaji mkuu wa TANESCO kuona namna ambavyo Tanzania ambayo inaandaliwa kuwa na umeme wa uhakika, kazi ambavyo inafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwa na timu nzuri. Jambo moja tu la msingi hapa Mheshimiwa Waziri, tunacho chombo kwenye wizara yako kiko EWURA CCC, EWURA Consumer Consultative Council. Natamani sana ukiongezee nguvu kadri unavyoongeza kupanua huduma za umeme, matumizi ya gesi na kadhalika. Wananchi wanahitaji chombo cha kuwatetea, wanahitaji chombo cha kutatua migogoro yao kabla haijawa mikubwa. Utakubaliana na mimi kwamba yamekuwepo malalamiko mengi ya watumiaji wa gesi, wengine mara gesi haitoshi, mara gesi iko hivi, mara umeme uko hivi. Lazima chombo hiki kipewe nguvu, kipewe fedha, kizunguke nchi nzima, kitoe elimu ili kuwafanya Watanzania wawe salama. Lakini naomba nikupongeze sana kwa juhudi kubwa ambazo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo mambo mawili mahususi. La kwanza, jimbo langu la Geita mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa kwenye kuchelewa kupata umeme kwa takriban sasa tangu awamu ya kwanza ya LEA ya pili, sasa tutakwenda loti ya pili phase 3. Kwa nini? Kwa sababu tuko mjini, tunayo ahadi ya Pele Albani. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwa juhudi kubwa ulizofanya. Ulikuja Geita, tukaenda kata ya Bulela, ukazungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara, wakakufurahia sana, ukawaahidi umeme utawaka itakapofika mwezi wa 12 mwaka jana. Mheshimiwa Waziri, kwa sauti ya unyenyekevu, nimefika kwenye banda pale, nimeona mipango inaendelea, nimepata taarifa wameanza kuchimba nguzo, lakini umeme haukuwaka Disemba. Mimi ni imani yangu kwamba baada ya bajeti hii kupita, spidi tuliyoiona kwenye mabanda yale itakwenda kufanya kazi yake, wananchi wapate umeme. Hivi ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Waziri, jimbo la Geita mjini mitaa 32 bado haijapata umeme, na hiyo ndio iko kwenye Pele Urban. Lakini vijiji 10 ambavyo kati ya 18 vinane vimepata umeme, vijiji 10 bado. Ndio kazi inayoendelea. Kuna maneno mengi kwamba bado mkandarasi bado hajapitishiwa, si mkandarasi bado kuna ushauriano. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama tunaanza mchakato wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, lakini tuna vijiji na tuna mitaa yenye tafsiri ya vijiji ambayo haijafikiwa na umeme, tutakuwa tunawaacha watu wengine nyuma, tutakuwa na double standard kwenye nchi moja. Mimi ushauri wangu ni kwamba kwa kuwa hivi ni vijiji, isipokuwa vipo Geita mjini, viko si Bukoba mjini. Huyo Mheshimiwa Naibu Waziri ana kesi kama ya kwangu, ana vijiji na mitaa haijafikiwa umeme kwa sababu Pele Urban haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana tufike kwenye vijiji vyote na mitaa yote, alafu twende kwenye mitaa, twende kwenye vitongoji. Ni jambo jema Mheshimiwa Waziri umetushirikisha, tutachagua vitongoji ambavyo vina uhitaji wa umeme. Na Mheshimiwa Waziri tunakushukuru sana kwa jambo hili. Lakini jambo jingine la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi ni mjumbe kama nilivyosema wa kamati ya nishati na madini. Tunakupongeza sana kwa kuchukua deni lililokuwa la TPDF na kuligeuza kuwa mtaji. Jambo jema sana. Lakini wanaomba hawa watu, na sio tu wanaomba, ni maoni ya kamati kwamba serikali inadaiwa fedha nyingi sana. Na fedha hizi Mheshimiwa Waziri ni serikali yenyewe. Labda ufanye kama ulivyofanya kwenye deni lile, wizara zile zikatwe juu kwa juu badala ya kuilipa TANESCO, ili TANESCO iweze kuwalipa TPDF, kwa sababu visima ambavyo wanachukua Vingine inavyoonekana vimeanza kupungua capacity. Na kwa nini? Ni kwa sababu pia hata uwezo wao wa kuservice kwa muda, kwa sababu wanakuwa hawana liquid, umekuwa mkubwa. Utakubaliana na mimi kwamba spidi yao ya kusambaza hata gesi ambayo ni domestic ni ndogo. Kwa nini? Ni kwa sababu hawana pesa ya kutosha. Sasa kulichukua deni ni jambo moja, kuwa na keshi mkononi ya kuzunguka ni jambo jingine, lakini wizara yako iwasaidie kulipwa pesa hizo. Na Mheshimiwa Waziri, serikali iko bilioni 300 na kitu kwa TANESCO ni pesa nyingi, zingeweza kusaidia pia maeneo mengine, tukapunguza madeni, tukawaisha huduma kwa wananchi. Na wananchi kwa kweli wanaipongeza serikali kwa uwekezaji, lakini wanasikitika wanapoona umeme upo unapita, lakini TANESCO haina uwezo wa miezi miwili mitatu kumhudumia mlaji ambaye yuko tayari. Wewe umewekeza umeme una megawatt 1800, unatumia 1400 plus, una surplus ya 300, though haiko very stable, lakini una watu wanataka umeme wakupe pesa ili uweze kujiendesha, alafu unachukua miezi minne mitano hujawapelekea huduma. Mimi nadhani hili jambo sio jema sana. Yako maoni tofauti. Kwa mfano Mheshimiwa Waziri, tunafahamu zamani vifaa vilikuwa vinanunuliwa madukani, watu wanafungiwa umeme. Kwa bahati mbaya hapa katikati pakawa na vitu feki. Pengine mngelikuja na mkakati mwingine wa kuangalia mka ensure quality assurance, mkatafuta vendors, mkaondoa kabisa tatizo la mtu kusubiria mpaka vifaa viende. Unakuta kuna sehemu watu wamelipia umeme wanaanza kushindana na vishoka sasa kutoa rushwa ili waweze kupata huduma ya umeme. Mheshimiwa Waziri, mimi nadhani jambo hili sio jambo jema sana. Lakini la mwisho, kule Geita kwangu kuna wachimbaji wa madini. Wachimbaji wa madini wanatumia gharama kubwa sana kusukuma mitambo na kutoa maji kwenye mashimo. Ikikupendeza Mheshimiwa Waziri, ungemteua mtu akadiri na hilo eneo tu, kwa sababu wako watu kule Nyarugusu, kule Nyakabale, kule Mgusu wameomba umeme, wanataka umeme kwa ajili ya kusukuma mitambo, wanachukua muda mrefu sana na gharama ya uendeshaji inakuwa kubwa. Lakini hawa ni watumiaji ambao Mheshimiwa Waziri watakuongezea kipato kikubwa sana hata kuliko watumiaji wa ndani wa umeme wa kawaida. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hili ni jambo la kiuchumi, na kupongeza sana kwa kudiversify pia uwekezaji wa umeme. Leo tunapokwenda kuanzisha bwawa la umeme la Malagarasi, tukawa na bwawa la umeme la Julius K. Nyerere, tunaifanya nchi iwe na mitandao ya umeme iliyogawanyika ambayo ni vizuri kiusalama. Wenzetu waliliona hao wa Ukraine, kama wangelikuwa wana chanzo kimoja cha umeme na yule jamaa anayewapiga leo wangelikuwa giza. Lakini ukipiga mtambo mmoja unawaka wa kaskazini, unawaka wa kusini, unawaka wa magharibi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na sources nyingi za vyanzo vya umeme, uwekezaji mwingi, ili kusudi siku moja nchi isije kaingia gizani kwa sababu tu Nyerere Hydroelectric Power imeshindwa kufanya kazi au gesi imeshindwa kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.